Mihimili hiyo itakapokuwa imewekwa bayana, itatusaidia katika upande wa ubinafsishaji. Fauka ya kusema hayo, nimalize kwa kusema kwamba mimi niko ndani ya broad based, yani serikali pana ya mapana na marefu. Hiyo ndio serikali niko hapo. Na Waziri Mbadi, nimekupenda kwa mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, unasikiza sauti ya wananchi, na ndio maana umefika hapa kusikiza sauti hizi ili zikaweze kutusaidia. Endapo ulimsikiza yule binti wa chuo hiki cha Migori, alikuwa na mambo faafu ambayo ameyaweka bayana. Jambo la kwanza alilolizingatia ni kuhusu masuala yanayowatinga kama wanadada katika masomo yao. Na je, kuna vipande, mfano akahusia pande za sodo na mambo kadhalika yanayohasibu hapa chuoni. Naomba ukayazingatie. Mwisho kabisa upande huo amesema kwamba kuna wale wenzetu wenye vyuo vikuu wana help, lakini hawa wa vyuo vya kati hawana. Naomba ukawakumbuke na wao, kawakumbuke. Mwisho nikimaliza nataka niseme kwamba Waziri Mbadi, Mungu anapokuwa anatengeneza mambo huwa na sababu. Na nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya baba yetu Raila, Mungu amlaze mahala pema panapostahiki wema. Ni kwamba alipokuwa akiaga alipanga mambo yake. Akasema wakina Ochilo wabaki kwa county government, wakina Nyong'o wabaki kwa county government, na wewe ubaki pale national government. Na hivyo kila mtu ashikilie laini yake, wasije kukusumbua pale tena national government kwamba wanataka nafasi kule juu. Wewe ulipangwa, baba alipanga mambo akamaliza. Akasema Mbadi abaki pale, awe pale national government, na wakina Ochilo, wakina Orengo, wengine wabaki county government. Kila mtu abaki penye baba alimpanga. Kwa hivyo Mbadi, sisi tunakutakia mema kule, na sisi kama wanajamii, wana Nyanza, hata sisi kama Wakuria tunamuunga Mbadi, hata sisi siku moja maeneo haya ya ziwa la kanda la ziwa tukaweze kupata rais wetu, tutajisikia vizuri tukiwa na Mbadi. Kwa hivyo mimi singependa kuwa na mengi, na muombea rais wa Jamhuri ya Kenya two term. Naomba tuseme two term kwa William Samoei Ruto. Ili nataka niwaambie kitu kimoja. Ili huyu muungwana Mbadi apate nguvu, lazima tupatie Rais William Ruto two term. Uongo ama si ukweli? Kwa hivyo lazima tumpe Rais wa William Samoei Ruto two term, Mbadi apate nguvu, akue kue. Next term 2032 tumwambie Mbadi umetosha, enda urais sasa. Pasipo hivyo tutakuwa tunachemsha. Singependa kuwa na mengi, mimi ni rafiki yako. Nafikiri unanipanga vizuri upande ule mwingine, mimi nitakuja tutaongea. Mungu wa mbinguni awabariki wote.
Bwana Waziri, that is the only UDA member in Migori.